Sababu yeye yu nami moyoni mwangu, nitaketi na yeye huko milele, nisifu Mwokozi wangu. Nina raha moyoni majira yote, kwa kuwa ninaye Yesu. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Amani, amani moyoni mwangu kwa Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye yu nami moyoni mwangu. Matumaini yangu ni ya hakika katika Mwokozi wangu. Hofu zangu na hamu zimeondoka kwa Yesu, ninaye Yesu. Amani moyoni mwangu kwa Yesu Mwokozi wangu. Sina shaka kamwe, kwa sababu yeye
Naamini
yu nami moyoni mwangu. Tunapoamini tuweze kuomba katika jina la Yesu Kristo. Tunasema ni asanti Mwokozi wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, ewe ambaye ni mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, ulianzisha kazi njema ndani mwetu Baba, na uliahidi ya kwamba utaikamilisha. Jioni ya leo tunanyenyekea mbele zako, ewe ambaye ni Alfa na Omega, uliyekuweko, uliyeko na utakaye kuja, ewe ambaye ni mwanzo wa uumbaji wa Mungu. Tunalisifu, tunaliinua na kutukuza jina lako mpendwa dhamani, kwa jioni njema ambayo umetupatia Bwana, hii fursa ya kusimama mahali hapa mpendwa dhamani, kwa sababu ya ushuhuda wa neno lako Mungu ishi milele Bwana. Tunaomba ukatufunike kwa damu yako Yesu Kristo mfalme wa mbinguni, ukatakase mahali hapa Bwana, ukapaoshe mpendwa dhamani, ukatakase kila mmoja Bwana ambaye anasikia sauti mfalme wa mbinguni, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu ishi milele Bwana. Na Baba ukatutembelee kila mmoja wetu Yesu Kristo mfalme wa mbinguni ambaye anasikia hii sauti Mungu ishi milele Bwana, hata wote ambao ni wagonjwa mfalme wa ajabu, wewe ni Bwana Mungu unayeponya magonjwa yote mpendwa dhamani. Tunaomba ukawatembelee katika njia ya kipekee, maana kwa mapigo yako tuliponywa mfalme wa mbinguni, katika jina takatifu Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu ishi milele Bwana. Uje ukachukua utangulizi mfalme wa mbinguni na ukatuelekeze Mungu ishi milele Bwana, tunapoanza hadi tamati mpendwa dhamani, tukaone Bwana mkono wako mkuu wenye hodari Baba ukitenda kazi miongoni mwetu mfalme wa mbinguni, nguvu zote za giza zikishindwa Baba, katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye mfalme na mkombozi wetu Mungu ishi milele Bwana, ukizidi kutamalaki na kutawala Baba na kutenda mapenzi yako Baba na kusudi lako kwa utukufu wa jina lako Mungu ishi milele Bwana. Uihimidiwe na uinuliwe, maana unastahili sifa zote na utukufu wote Mungu ishi milele Bwana. Njoo ukalitwae Niondoe njiani, mfalme wa mbinguni, na ukatende Baba kusudi lako mchana wa leo, ukamege mkate wako mfalme wa mbinguni kwa kila mmoja wetu mpendwa dhamani, kama jinsi ulivyomega kwa Kleofa na rafiki yake Bwana, na macho yao yakafunguka mpendwa dhamani. Wacha macho ya mtu fulani mahali hapa Baba yakafunguke jioni ya leo, ili Bwana akakutambue na akakujua mpendwa dhamani, katika nguvu zako za ufufuo Bwana, kwa utukufu wa jina lako mfalme wa ajabu. Tunakubariki na kukuinua, tunakuenzi maana ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe, na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba hizi baraka na hata kuamini. Amen. Bwana asifiwe sana katika jina la Yesu Kristo. Sababu ya muda, leo tumeanza tukiwa tumechelewa kiasi, lakini tunashukuru Mungu kwa kuweza kufika katika jina la Yesu Kristo. Ningependa tuimbe wimbo namba 44, 45, Believing, nikijua kwamba ni shauku ya kila mmoja wetu jioni ya leo ya kwamba hakuna mtu jioni ya leo hitaji msaada wa Mungu. Every one of us needs God's help in whatever category you are. Kama ni kwa masomo, unahitaji Mungu akusaidie katika masomo yako. Mahali pako pa kazi, unahitaji pia Mungu akusaidie. Mahali popote ambapo uko, hata katika maisha yako ya kawaida, katika biashara yako unahitaji Mungu. Uje unisaidie Mwokozi wa baraka, rehema yako ni tele, nikutolea sifa. Unifundishe kusifu sifa za malaika, nimekaa upendoni, upendo wa hakika, naja kwako unishike, najitoa kabisa
Amen.
kwa mapenzi yako niwe mwaminifu wa sifa. Nilipotembea mbali, Yesu alinipata, akani okoa kwa kweli kwa damu ya salama. Kwako nimekuwa mdeni, umenipa neema, nisipotele mbali, unifunge kwa wema. Ni mwenye kutangatanga, ni mwenye kupotea, uchukue moyo wangu, unifunge kabisa. Bwana Yesu, uchukue moyo wangu, unifunge kabisa kwa neno, uchukue moyo wangu, unifunge kabisa. Ni mwenye kutanga tanga tanga, ni mwenye kupotea. Haleluya, uchukue moyo wangu, unifunge
Kabisa.
kwa upendo, uchukue Imani uchukue moyo wangu unifunge kabisa.
Amen.
Tuamini, tunasema ni asanti Mwokozi wetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Ikiwa ndiyo shauku yetu jioni ya leo Bwana, uje ukatusaidia mfalme wa ajabu katika jina la Yesu Kristo. Na Mwokozi, ukachukue mioyo yetu Baba, ukaifunge kwa wema wako mpendwa dhamani, ukaifunge kwa neno lako mfalme wa ajabu, ukaifunge kwa imani yako Mungu ishie milele Bwana, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Ni wewe ambaye ni kimbilio chetu, ni wewe ambaye ni uzima wa milele Bwana, na ni wewe ambaye ni ufufuo, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo mfalme wa mbinguni. Tulinde Bwana, tuhifadhi mfalme wa mbinguni, hata wakati huu Baba tunapoingia katika neno lako mfalme wa ajabu, tunaomba uchukue njia yako ya kipekee na uchukue usukani mfalme wa mbinguni, na sifa na utukufu zikakurudie. Tunasema ni asante kwa yote, katika jina takatifu la Yesu Kristo tunaomba hizi baraka na hata kuamini. Amen. Tutasoma katika kitabu cha Yohana wa pili, John chapter 2. John chapter 2, katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. John chapter 2. We're going to start from verse 1 the way to verse 5 in the name of the Lord Jesus Christ. Kitabu cha Yohana mlango wa pili. Jana tumekuwa tukiongea kuhusu jinsi ya kujitambulisha, identification. Na tukaona leo hii watu wengi wanasema kama ningekuwa wakati fulani, ningekuwa wakati wa Noa ningeingia ndani ya safina, ningekuwa wakati wa Musa ningeamini kile Musa alisema, ningekuwa wakati wa Elijah mimi ningechukua upande na Elijah, ningekuwa wakati wa Yesu Kristo bila shaka mimi singekubali asulubishwe. Bwana asifiwe sana. Lakini tukajiuliza, je, jioni ya leo ukijiangalia na hali ambayo uko ndani mwake, ungekuwa wakati, ungekuwa upande mgani? Bwana asifiwe sana. Maana jambo sio kama ungekuweko, jambo ni vile ambavyo leo mwelekeo wako leo na neno la Mungu unalichukua kwa njia gani? Maana hiyo ndio inamaanisha zaidi. Kwa hivyo wacha tusome katika kitabu cha Yohana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, from verse 1 to verse 5, somewhere there, in Jesus name.
Yohana Mtakatifu kifungu namba 2 10 na mstari wa 10 na from verse 1.
From verse 1. 1 to verse 5.
Amen. Maandiko yanasema hivi: na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya.
Yes.
Naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusi pamoja na wanafunzi wake. Hata divai
Watindikie.
ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai.
Yes.
Yesu akamwambia, mama, funa nini mimi nawe? Una nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akamwambia watumishi, lolote atakaloambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kuwatawadha kila mmoja lapata kadri ya nzio mbili tatu. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni hadithi ambayo tunaijua sana, na najua watu wengi huwa tunasoma hiyo hadithi, na mara mingi inasemekana is the first miracle. Bwana asifiwe sana. Ule muujiza wa kwanza ambao Yesu Kristo mwenyewe alifanya. Blessed be the Lord. Katika harusi ambayo ilikuwa kule Kana ya Galilii. Maana Yesu Alikuwa amealikwa pamoja na wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana. Na pia mamaye alikuwa kule. Kwa hivyo walikuwa wote pale katika ile harusi. Na harusi wakati inapoendelea, wakaishiwa na divai. Wakaishiwa na nini?
Divai.
Na mvinyo. Ndipo Yesu, mamaye Yesu akamwendea akamwambia, hawana nini? Hawana divai. Ndio Yesu akamuuliza, mwanamke, nina nini mimi na wewe? Maana saa yangu haijawadia bado. Ndipo akawaangalia akasema, akaambia watumishi wake, lolote asemalo tendeni ama fanyeni. Blessed be the name of the Lord. Na unajua watu wanapenda sana kuongea kuhusu huo muujiza, lakini hawajui ni nini ambacho kilitendeka ndio muujiza upatikane. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. Hawajui what happened. They know that Jesus converted water into wine. Aligeuza maji yakawa nini? Divai. Lakini hawajui kilichotendeka ili hayo maji yageuke yawe divai. Na ndio maana nataka tuchukue hiyo hadithi tukaweza kuzungumza mambo fulani pale. Pole pole jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Na ni heri tujifunze tu jambo kidogo ambalo tunajifunza jioni ya leo kutokana na hiyo hadithi ambayo watu wengi leo tunaijua na tunaitambua. Muujiza ambao ulitendeka pale Galilea Gana ya Kana. Bwana asifiwe sana. Now, ilikuwa ni harusi ambayo ilikuwa inaendelea pale. Na tunajua kwamba Yesu alikuwa na mama yake. Bwana asifiwe sana. Mama kumzaa. Na unajua mwanamke katika maandiko ni mfano wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana pia kanisa jioni ya leo linafaa kuwa kanisa ambalo litazaa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Are we together? A church should bear who? Christ. Kanisa haifai kuzaa itikadi na maungamo na mambo mengine yale ambayo yanafanyika ndani ya makanisa. Kanisa linafaa liwe ni kanisa ambalo linaweza zaa Kristo, na Kristo ni neno. Kanisa ambalo linaweza zaa matunda ya neno. Ndio maana Yesu akasema kwa matunda yao mtawajua. Bwana asifiwe sana. By their fruits you shall know them. Sababu alikuwa anaongea in Matthew chapter 24 verse 24, akielezea kwamba siku za mwisho kutainuka makristo wengi wa uongo. Bwana asifiwe sana. Na watasema haya, watasema pande ile pande hii, lakini akawaambia kwa matunda yao mtawajua. Na ndio maana kama hauzai matunda ya neno, jua ya kwamba uko nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kanisa, mwanamke mama yake alikuwa mfano wa kanisa jioni ya leo. Na kanisa linafaa lizae Kristo, na Kristo leo ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana alipojua hawa watu hawana divai, unajua yeye peke yake akiwa kanisa ndiye alijua Kristo Yesu ni mtu aina gani. Bwana asifiwe sana. Ndio maana yeye alienda kwake direct. Na ndio maana kanisa leo linafaa liwe liko na a direct access to the Lord Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tunapoongea kanisa, siongelelei kusanyiko, naongelelea mtu binafsi. Maana maandiko yanasema ya kwamba Mungu haabudiwi katika majengo ambayo yamejengwa na mikono ya mwanadamu. Haujui ya kwamba wewe ndio hekalu la Mungu aliye hai? Bwana asifiwe sana. So you are the temple of the living God. And that's why you being the church this evening, you should have a direct access to your God, to Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. Sababu gani? You know who he is. Unajua yeye ni nani. Bwana asifiwe sana. Unajua tayari hii ilikuwa hali ya shida, sababu si kawaida, ni kulingana na itikadi zao, katika maharusi lazima wangekuwa na divai ya kutosha, lakini hiyo siku hawakuwa na divai ya kutosha. Bwana asifiwe sana. So it was like a shame in that wedding. Hallelujah. And you know Jesus Christ, he is more than able to address every problem in your life. Bwana asifiwe sana. Haijalishi ni shida aina gani, mradi wewe unajua Yesu ni wa aina gani na unamjua. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wewe unajua kwamba hakuna shida yoyote ambayo haiwezekani. Ndio maana akasema kile ambacho hakiwezekani kwa mwanadamu, kwa Mungu kinafanya nini? Kinawezekana. What seems impossible to man, to God it is possible. Blessed be the name of the Lord. Na ndio maana yeye akiwa yeye ndiye aliyemzaa, na alijua vile ambavyo Simoni ambaye alikuwa kuhani, maneno ambayo aliongea kuhusu huyu mtoto. Unajua maandiko inasema aliishi akitafakari hayo maneno katika moyo wake. Bwana asifiwe sana. Sababu Hana alipokuja kuna aliyotabiri kuhusu Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Angalia, mwanamke alitembelewa kwanza na malaika na akapatiwa ahadi ya kwamba atamzaa mwana. Bwana asifiwe sana. Na jinsi ya kumzaa aelewe. Akauliza, itawezekanaje na mimi simjui mwanamume? Akaambiwa Roho Mtakatifu atakufunika. Na without no moment ikatendeka. Kwa hivyo tangu mambo yalipoanza kufanyika katika maisha ya Mariamu na kumleta Yesu Kristo ulimwenguni, na mambo yote yaliyonenwa kumuhusu yalikuwa bado ndani ya moyo wa nani? Wa Mariamu. Hata alipomzaa, mamajusi wanakuja. Bwana asifiwe sana. Wanakuja wakiwa wamebeba vipawa, wanamtolea yule mwana na wanaongea mambo makuu kumuhusu. Bado haya maneno yote yalikuwa ndani ya nani? Ya Yesu, alikuwa ndani ya Mariamu. Na pia kama yeye ni kanisa, inafaa maneno yote ambayo Yesu Kristo amenena jioni ya leo yawe unayatafakari ndani mwako. Lakini unapata jioni ya leo watu tunatafakari mambo mengine. Tumenaswa na siasa. Sasa kuna watu wanasumbuka na 2027. Politics. Politics will end, but the word of God will live forever and ever. Blessed be the name of the Lord. Kuna watu jioni ya leo wanasumbuka na mambo mengine mbalimbali. Tunasumbuliwa na biashara, tunasumbuliwa na haya mambo mengine yote, tunasumbuliwa na makazi, tunasumbuliwa na mafamilia, na unapata hauwezi ukatafakari neno la Mungu sababu ya yale mambo ambayo unakumbana nayo. Bwana asifiwe sana. Hadi wewe mwenyewe unajisahau na unasahau Mungu wako. Lakini kumbuka huyu Mariamu, haya maneno yote yalikuwa ndani yake, na mtoto alikuwa amemlea, amefikia of age. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana alipoalikwa, unajua ni muujiza wake wa pili, alipoalikwa kwa hiyo harusi na akaona hao watu hawana mvinyo tena, tayari mvinyo umeisha. Yeye mwenyewe ndiye alielewa Yesu Kristo ni mtu wa aina gani. Bwana asifiwe sana. Na unajua mtu ambaye anajua Yesu Kristo ni mtu wa aina gani, ndiye mtu pekee wakati wowote akiwa na shida hata kimbia kwa mtu fulani, hata kimbia kwa mchungaji fulani, atajipeleka moja kwa moja kwa Yesu Kristo. Sababu tunaishi wakati ambapo sisi wahubiri tunataka tuabudiwe, tuinuliwe. Bwana asifiwe sana.
Ya kwamba kabla kuna katikati yako na Mungu, pale katikati kuna mhubiri. Kwambia ni mimi tu naweza kukuombea. Ndio maana leo wengi mnaambiwa, hata mhubiri anakuambia nataka niangalie kama jina lako liko katika kitabu cha uzima. Who has that access? Na unalipa. You pay. Ndio akuambia kama aliko na kama aliko. Bwana asifiwe sana. Kama ni kufanyiwa maombi aina yoyote lazima ulipe. Na mimi nakuambia ni maombi ambayo wewe mwenyewe unaweza jifanyia na Mungu asikie maombi yako. Blessed be the name of the Lord. Ndio maana maandiko yanasema hakuna mpatanishi mwingine katikati ya mwanadamu na Mungu isipokuwa yule mtu Kristo. Bwana asifiwe sana. There is no other mediator between man and God except the man Jesus Christ. Ndio maana katikati yako na Mungu hakuna mwanadamu mwingine yeyote.
Sure.
Blessed be the name of the Lord. It is only Jesus Christ, and through him you have an access to your God. You have an access to your Creator. Blessed be the name of the Lord. Ndio maana huyu Mariamu hakushinda mambo mingi. Alijua who is Jesus, na alienda moja kwa moja kwa Yesu Kristo, na akamwambia hawana divai. Yesu akamwambia, kuna nini katikati yangu mimi wewe mwanamke? Sababu saa yangu haijawadia. Now sikiliza hapa, I want you to listen. Alipoambiwa hivyo, alijua hawezi akasukumana na yeye, akamwambia, akageukia wanafunzi wa Yesu Kristo, watumishi. Biblia inaita nini? Watumishi. Bwana asifiwe sana. Akaambia watumishi, lolote awaambialo tendeni. Na jioni ya leo nataka niongee kuhusu whatsoever he says, do it.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Chochote asemacho wewe tenda. Sababu muujiza ambao tunaongea kuhusu jioni ya leo, ambao Yesu alibadilisha maji yakawa divai, huo muujiza ulipatikana sababu kuna watu ambao walikuwa watiifu kwa kile Yesu alisema. That's why the Bible says it is better, obedience is better than sacrifice. Kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana muujiza ungetendeka kama wale watumishi wake hawangetii kile ambacho alisema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ulitendeka sababu alitii. Haleluya. Na unajua jioni ya leo miujiza ingine yote itafanyika, lakini kuna muujiza ambao Mungu akikutendea, that one remains forever and ever. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Najua leo tuko na categories. Ukisikia huyo mhubiri aliombea mgonjwa hadi akapona, that is a great testimony and it is a what? A miracle. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa toka hapo sikia kwamba mtu alikuwa amekufa na akaombewa na akafufuka, mnasema wow, that was the greatest. Bwana asifiwe sana. Kiwete alitembea, mambo yao kama yale yote, lakini unajua haya mambo yote hata Mungu akikutendea yanaweza yakakupata tena.
Sure.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si wengi waliombewa na wakapona na wakagonjeka tena. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si wengi pia walitendewa miujiza, pengine walikuwa wamekufa kama Lazaro. Bwana asifiwe sana, wakafufuliwa kutoka katika wafu, na si walikufa tena.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
The greatest miracle that God can do to a man is not resurrection, sio kufufua, sio kuponya. Muujiza mkuu ambao Mungu anaweza akakufanyia wewe Mwanadamu ni wakati ambao umekupatia wokovu wa nafsi yako. Because once you receive the salvation of your soul, that one remains forever and ever. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni ya milele na hata milele. Lakini unaweza ponywa leo, baada ya mwaka moja, mwaka mbili ugonjeke tena, na pengine huo ugonjwa ukupeleke mpaka katika kaburi. Bwana asifiwe sana. Unaweza ombewa leo kama ulikuwa umekufa na ufufuke tena, lakini baada ya miaka 50 wewe bado ukufe na uzikwe. Bwana asifiwe sana. Lakini mradi umepokea wokovu wa nafsi yako, oh haleluya, huo ni wa kudumu milele na milele. Huo ndio muujiza ambao ni wa kudumu, na ndio muujiza ulio mkuu ambao Mungu anaweza tendea mwanadamu. Blessed be the name of the Lord. Lakini kama muujiza wa kwanza ilibidi wanadamu watii na wafuate. Haleluya. Je, huu muujiza wa kupokea wokovu wa nafsi yako si unafaa utii zaidi? Ndio maana Samueli akasema obedience is better than sacrifice. Blessed be the name of the Lord. Obedience is better than sacrifice. Now listen to this. Wakaambiwa na mama ya Yesu, Mariamu, lolote asemalo tendeni. Unajua sasa, that is a command. And I believe the true church of the living God, kanisa la kweli la Mungu aliye hai linafunza wafuasi kutenda lolote Yesu afanyalo nini asemalo, bila kupatana, without any compromise. Whatsoever Jesus says, you do it. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini leo unapata ya kwamba kanisa limeondokea nafasi, halifunzi watu kutenda kile Yesu amesema. Haleluya. Na zaidi ya yote tufuate sasa wanafunzi wake walioambiwa na Yesu Kristo, walioambiwa na Mariamu, lolote asemalo tendeni. You find hata watumishi ambao tuko nao jioni ya leo hawatendi na hawafanyi kile Yesu amesema. Bwana asifiwe sana. Sababu gani? You know, Jesus today is the word of God. Tuliangalia jana tukaona kwamba leo yule ambao tunamuitanga Yesu Kristo, yule ambao tunamuita nani? Yesu Kristo ni neno la Mungu. Na ndio maana tendo lolote ambalo si la kimaandiko, wewe ni mtu ambaye hautii Yesu Kristo, hautendi kile ambacho amesema. Blessed be the Lord. Now, let's go back to the Bible. Wacha turudi katika maandiko tuone, is it important even today? Ni ya muhimu sana hata jioni ya leo kutenda kile Yesu anasema. Sababu angalia kama shambani mwa Edeni, what happened? A man was given the word. Bwana asifiwe sana. Na akaambiwa usile mti ulio katikati mwa bustani mwa Edeni, lakini miti ile ingine yeyote wewe kula, lakini ambao uko katikati wa kujua mema na mabaya usije ukaguza wala kula. Bwana asifiwe sana. Na unajua mwanadamu kama angekuwa mwaminifu na mtiifu kutenda kile ambacho Mungu alimwambia pale mwanzo, hatungekuwa na mashida ambayo tuko nao leo. Haleluya! Shida ambazo tuko nazo leo zimezaliwa na mwanadamu ambaye alikosa kutii na alikosa kutenda kile ambacho Mungu alimwambia atende. Bwana asifiwe sana. Maana hapo shambani mwa Edeni tunaona kwamba joka alikuja akamwambia, je, Mungu alisema msikule matunda yote ya bustani mwa Edeni? Mwanamke akasema no, alisema tule, lakini ulio katikati ambao ni wa kujua mema na mabaya alisema tusile, maana siku ambayo tutakula bila shaka tutaangamia. Bwana asifiwe sana. Shetani akamwambia, Mungu alijua hamtakufa, bali mtakuwa kama yeye, mtajua mema na mabaya. Bwana asifiwe sana.
Na mwanamke, sababu ule mti ulikuwa unatamanika na ulikuwa mzuri wa chakula, akanyosha mkono na akachukua na akala na akapelekea bwana yake Adamu. Na hapo kuna kitu nataka uelewe leo. Wewe, there is something I want you to understand there. Sababu gani? Mwanamke alikula ili awe kama nani? Kama Mungu. Lakini mwanaume Adamu alikula akufe na mke wake, sababu yeye aliamini neno la Mungu la kweli. Bwana asifiwe sana. He ate to die with his wife, but the woman ate doubting the word of God. Bwana asifiwe sana. Na tumesema mwanamke ni mfano wa kanisa, na ndio maana Adamu akiwa Adamu wa kwanza, kama angekula mtunda hangeweza kukomboa mke wake Hawa, sababu alikuwa mifupa ya mifupa yake, nyama ya nyama zake. Bwana asifiwe sana. Na uzima wa uzima wake. Blessed be the name of the Lord. Vile ambavyo Yesu Kristo alikuja kufia kanisa lake. Kumbuka Yesu Kristo yeye hakutenda dhambi. He lived perfectly by the word. Bwana asifiwe sana. Aliishi kikamilifu na neno la Mungu. Hakuna mahali popote Yesu Kristo alitenda dhambi. Na si kwamba hakujaribiwa. Yule joka ambaye alijaribu mwanamke pale shambani mwa Edeni alikuja pia na akamjaribu Yesu Kristo. Akamwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza haya mawe yawe mkate na ukule. So akamwambia, imeandikwa, mwanadamu hataishi uhai kwa sababu ya mkate peke yake, bali kwa ajili ya kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Blessed be the name of the Lord. Akamwambia, akampeleka katika mnara, akamwambia imeandikwa. So even the devil knows the word. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata shetani anajua neno la Mungu vizuri. Akamwambia imeajiachilie kutoka katika mnara, maana imeandikwa, hata ruhusu mwenye haki ajikwae, atatuma malaika wa kuokoe. Akamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu muumba wako. Bwana asifiwe sana. Akarudi akampeleka mlimani na akamuonyesha falme zote, akamwambia hizi zote ni zangu, niabudu, niinamie na nitakupatia zote. Yesu Kristo akamwambia, mwabudu Bwana Mungu muumba wako pekee yake. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho kilifanyika shambani mwa Edeni, tunaona hata Yesu Kristo akijaribiwa nacho, lakini anashinda. Na ndio maana anatuambia katika kitabu cha Ufunuo 20 mlango wa 3:22, anasema atakaye shinda kama jinsi nilivyoshinda, nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama jinsi nilivyoshinda na nikakaa na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yesu alishinda kwa njia gani? Kwa kusema imeandikwa. Na hata pia leo tutashinda kwa kutii na kutenda kile kimeandikwa. Bwana asifiwe sana. That is our way of victory. Hiyo ndio njia ya ushindi wetu. Kwa hivyo mwanamke alipokosa kutii kile ambacho aliambiwa pale shambani mwa Edeni, alipokosa kutenda, dhambi ikaingia kwa ukoo wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Lakini Mungu ambaye ni mwingi wa rehema, nini kilichofanyika pale? Mwanadamu akaingia katika hali ya kujificha, sababu anaogopa uwepo wa Mungu. Na ndio maana hata wengi jioni ya leo wanaogopa. Sio kwamba kile mnasikia mnajua ni ukweli, lakini ndani mwenu mnajawa na hofu. Bwana asifiwe sana. Mnajawa na uoga. Nitakubali watu watasema namna gani? Bwana asifiwe sana. Nitakubali kanisa langu litanichukua aje? It happened so in the Garden of Eden. Hallelujah.
Maana Mungu aliposhuka, Adamu alijificha. Na ndio Adamu akakuja, Mungu akakuja akiuliza Adamu, Adamu uko wapi? Akasema nimejificha. Kwani ulikula ule mtunda? Ndio. Adamu alitaka kuendea Mungu katika njia yake. Sababu gani? Alitoa matawi ya mti akajificha uchi wake. Ila ambavyo wengi leo wanataka kuendea Mungu kupitia dini, kanisa. Bwana asifiwe sana. You want to go before God through your church, through my church. I want to access God. And you know, wakati mwanadamu alitokea akiwa amejifunika matawi, you know, that was a covering, akiwa amejicover, akiwa amejifunika. Na ndio maana dini ni kifuniko. Wengi leo ni wanadini lakini wamejaa dhambi. Bwana asifiwe sana. Wako kanisani na ni washerati, wako kanisani na ni wafisadi. Maana kanisa imekuwa ni kifuniko, kitu cha kufunika makosa yao. Na hivyo ndivyo Adamu alikuwa shambani mwa Edeni, sababu alikuwa uchi, alichukua matawi ya mti ajifunike. Vile ambavyo wewe leo umechukua kanisa lako ujifunike nalo. Na ndio maana Adamu angeendea Mungu katika hiyo njia. Iligharimu Mungu afanye jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana pia kwetu Mungu alifanya jambo fulani shambani mwa Edeni. Alichukua mwana kondoo na akachinja na akafunika Adamu na Hawa. Na wakati Mungu aliona damu ya ule kondoo ikiwa inatiririka, ghadhabu yake ilikuwa inafanya nini? Inapoa. Na ndio maana Mungu alipeleka mwanawe pekee msalabani. Haleluya! Akafa pale ili kupitia yeye uhesabiwe haki. Bwana asifiwe sana. That was in the Garden of Eden. The way it is happening even today. Men are covering themselves. Na ndio maana wengi leo tuko kanisani na tumekataa kutenda kile asemacho. We have rejected. We prefer to give our offerings, but not to obey the word of God. And God says obedience is better than sacrifice. Watu leo ndio maana kutoa ndio namba moja. Na hata mimi ningekuja hapa na nianze kuhubiri kwa njia fulani ambayo nitakuonyesha Mungu anakubariki na nikuambie utatoa na ungetoa. Bwana asifiwe sana. But I'm not here for that. I'm here to tell you whatever he says, do it. Bwana asifiwe sana. Now, sisi ambao tunakosa kutii, tunakosa kutenda kile asemacho. Angalia mtu kama Musa. Musa alikuwa nabii wa Mungu. Nabii ambaye hata Mungu mwenyewe wakati ambapo wana wa Israeli waliinuka kinyume chake, Dathan na Kora, aliwaambia nataka msikie katika nchi ya Israeli yote, kama kuna mtu wa kiroho na kuna nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitamzungumzia kupitia ndoto na maono. Lakini sio hivyo na mtumishi wangu Musa. Bwana asifiwe sana. Musa, mimi nazungumza na Musa mdomo kwa masikio. Kwa njia nyingine, mimi na Musa tunakaa chini tunajadiliana. Ananiambia Mungu na mimi namwambia hapana Musa. Na ndio maana wakati mmoja Mungu aliambia Musa, jitenge na hawa watu ambao ni waasi na niwaue wote na nianzishe taifa lingine na wewe. Musa akamwambia Mungu, ukitenda hivyo mataifa mengine yote yatakuchekelea. Yatasema ya kwamba ulikuwa na nguvu za kuwatoa, lakini hukuwa na nguvu za kufanya nini? Kuwaingisha katika nchi yao ya ahadi. Na maandiko yanasema na Mungu akatubu. And they repented God. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye anaongelesha Mungu hadi Mungu anatubu. Can't pray with that man.
Mtu ambaye anaambiwa enda uongee hizi na hizi zinajaa, badilisha maji yote yawe damu, anabadilisha inakuwa. That was Moses. Bwana asifiwe sana. Huyo alikuwa ni Musa. Lakini kumbuka, wakiwa katika safari ya kutoka katika nchi ya Misri wakielekea nchi ya Kanaani, mtu ambaye alitengeneza njia katikati ya bahari ya Shamu na watoto wa Mungu wakavuka. Na katika jangwa siku moja watoto wa Mungu akawa hawana maji. Akaenda mbele za Mungu, Mungu akamwambia kuna mwamba ambao unawafuata, enda ugonge. Na Musa akaenda akagonga mwamba, na mwamba ukapeana maji yake, na watoto wa Mungu, taifa la Mungu likasherekea, likafurahia kukunywa maji ambayo anatoka katika mwamba katika jangwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini tazama, muda si muda wanakosa maji tena, wanaanza kunungunika, wanaanza kulilia Musa. Musa anaenda mbele za Mungu tena. Mungu anaambia Musa, Musa, wakati huu enda ukanenee mwamba, usigonge mwamba, nenda ukaunenee. Musa anaenda mbele za mwamba tena, na badala ya kunenea mwamba, haleluya, anainua kijiti chake na anagonga mwamba mara ya ngapi? Mara ya pili. Na anawauliza, enyi waasi, lazima sisi tuwatolee maji katika mwamba? Now listen to this. Mtu ambaye Mungu alikuwa anasema mimi tunaongea naye masikio kwa mdomo. Alipogonga mwamba mara ya pili, mwamba ulitoa maji yake, na watu walikunywa, watu wakasherekea, watu wakafurahia, na mambo ikaendelea kama kawaida. Na ilipoisha hivyo, Mungu akaambia Musa, Musa, tukutane wapi? Mlimani. Kwa sababu gani? Haujatenda vile nimekuambia. Mimi nilikuambia unenee mwamba, lakini wewe umeenda ukagonga mwamba mara ya pili na umeharibu mpangilio wangu. You have distorted my program. Bwana asifiwe sana. Maana huo mwamba ulikuwa ni mfano wa Yesu Kristo ambaye alikuwa sulubishwa mara moja, alikuwa adhibiwa mara moja sababu ya damu, sababu ya dhambi za ulimwengu. Yesu Kristo hakuwa asulubiwa mara ya pili. Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Na kupitia mwamba, kupitia Musa kutotenda na kutofanya kile Mungu amesema, alipoenda mlimani aliambiwa Musa, angalia ile nchi ambayo nilikuahidi ndio ile imejaa vile nilikuambia, lakini Musa hautaingia
Amen.
sababu umejitakasa wewe mwenyewe mkiwa na Haruni. You have sanctified yourself, you and Aaron.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Na sababu hiyo wewe Musa hautaingia, lakini wana wa Israeli, ukoo wa wana wa Israeli ambao wamebaki, kuna wale ambao wataingia. Why? Because he never did what God said.
Amen.
Na ndio maana even today, wewe ambao unakosa kutenda kile Mungu amesema utende, never think that you are better than Moses. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Angalia hata Sauli ambaye alichaguliwa na watu wana wa Israeli. Maana walifika mahali ambapo wakasema sisi tunahitaji mfalme, kinyume na kile Mungu alikusudia. Maana Mungu hakutaka mwanadamu atawaliwe na mwanadamu. Mungu alitaka yeye mwenyewe aongoze mwanadamu.
Amen.
Na ndio maana hata jioni ya leo Mungu hataki mwanadamu yeyote aongoze mwanadamu mwenzake. Mungu mwenyewe anataka aongoze mwanadamu.
Amen.
Ndio maana kufai kuwa na chochote ambacho kitasimama katikati yako na Mungu wako. There should be not even a church.
Amen.
Hata sio kanisa, hata sio mhubiri ambaye anafaa asimame katikati yako na Mungu wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini kanisa imefunga wengi, wahubiri wamefunga wengi, na wamezuia wengi kutenda kile Mungu amesema watende. Bwana asifiwe sana. Now check here. Sauli ambaye alichaguliwa na watu, Wakaambia Samueli, tunataka mfalme ili tuweze kuwa kama mataifa yale mengine. Na Sauli akawauliza, sasa kwani shida imekuwa ni wapi? Kuna jambo lolote niliwaambia likakosa kutimia? Wakasema hapana, wewe uongozi wako uko sawa, kila kitu iko sawa, lakini sisi tumeamua tunataka mfalme. Samueli akaenda mbele za Mungu. Mungu akamwambia Samueli, enda ukawafanyie vile wanataka, sababu si wewe wamekataa Samueli, bali ni mimi Mungu mmefanya nini? Mumenikataa, wamenikataa. Nenda ukawachagulia mfalme. Na ndio Samueli akaenda akawaambia ni sawa, chagueni mfalme. Na unajua kama kawaida, wakaangalia wakaona yule ambaye ako na mabega yako juu kuliko wale wengine, anaonekana ako na nguvu, ako na uwezo, alikuwa ni nani? Sauli. Sauli wa ukoo wa Benjamini, ukoo ambao hata Mungu mwenyewe hakuwa amesema utatoa mfalme. Bwana asifiwe sana. Na akachagua Sauli. Na siku moja Sauli akaambiwa na nabii Samueli, enenda huko kwa Amaleki na uangamize kila kitu ambacho wako nacho, kuku, ng'ombe, watoto, mpaka angamiza, kill everything, sababu niliahidi. Bwana asifiwe sana. Na niliapa, mradi niko hai nitapigana na ukoo wa Amaleki. Bwana read. Bwana asifiwe sana. Lakini Samueli alipoenda kule, akaenda akahifadhi tu ng'ombe tule tumenona nona, tukondoo tule tumenona. Bwana asifiwe sana. Na akahifadhi hata watu wengine wafalme hivi, na akawaleta. Samueli akauliza Sauli, ni nini hiyo nasikia masikioni pangu? Akamwambia kuna ng'ombe na mbuzi tumehifadhi za kutolea Mungu kafara. Wewe unaona hiyo ni kama wazo mbaya. It was a very nice thought. Bwana asifiwe sana. Huyu ni mtu ambaye anafikiria Mungu. Mungu anahitaji kafara. Na ndio maana amehifadhi zingine apeleke nini? Apeleke kama kafara. Akaamua na si Mungu na si Samueli, nilikuambia uangamize kila kitu. Bwana asifiwe sana. Akasema lakini nimehifadhi sababu ya kafara ya Mungu. Na kutoka na hapo hapo Sauli akaambiwa na Samueli, Mungu amekukataa. Bwana asifiwe sana. God has rejected you. Why? Because of not doing what God has told you to do. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kama kuna kitu tunahitaji leo ni kutenda kile Mungu amesema tutende. Bwana asifiwe sana. Ndio maana angalia katika Biblia yako takatifu, watumishi wa Yesu waliambiwa na mama yake, lolote asemalo tendeni. Na tunaona ya kwamba aliwaambia kulikuwa na mabarashi 6. There were 6 gallons. Bwana asifiwe sana. Ambaye alikuwa anatekewa maji ya kuwekwa ya kutawala watu miguu ambao wamealikwa katika hiyo karamu. Na baada ya kuambiwa kwamba hawana divai, Yesu akawaambia choteni maji na mjaze nini hizo mabarashi. Wanafunzi wa Yesu Kristo hawakushinda maswali mingi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Yesu Kristo anataka watu ambao hawana maswali. People who are obedient to what he says. Alichota maji akajaza, wakajaza katika hizo mabarashi 6. Na Yesu akamwambia chota na usionje wewe, pelekea mkuu wa mboga aende aonje. Bwana asifiwe sana. Na yule jamaa akaweka maji. Yeye anajua, yeye mwenyewe anajua ameweka maji. Na akachota yale maji na akaanza kupelekea nani? Yule ambaye alikuwa amesimamia hiyo mboga. Na unajua muujiza ulitendekea hapo katikati ya kuweka na kubeba kupelekea yule mkuu wa mboga. Mkuu wa mboga alionja hivi, akauliza, niulize, akaendea mwenye harusi.
Bwana asifiwe sana. Akamuuliza, jameni, kwani wewe umefanya namna gani? Mbona uliweka ile divai ambayo ni mzuri na ukaleta ile mbovu kwanza, watu wakakunywa? Na kawaida tuwa tunaanza na ile mzuri, ndio watu wakilewa tunaleta ile ambayo ni mbaya. Sababu gani? Yale maji tayari yalikuwa yamebadilishwa yakawa divai, and it was one of the best. Blessed be the name of the Lord. Sababu gani? Sababu hao watumishi walikuwa watiifu kwa kile ambacho Yesu amesema, na yeye mwenyewe hakuwa na maswali na kile Yesu alisema. Na hata jioni ya leo Yesu anahitaji watumishi wa aina hiyo. Bwana asifiwe sana. People who will never question the word of God. Hallelujah. Whatever he says, they do it. Ndio maana jioni ya leo, Bwana asifiwe sana, wako wapi watumishi kama wale? Na tunapoongea kuhusu watumishi, hatuongelei wahubiri. Yesu aliambia wanafunzi wake, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili, mkibatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, mkifundisha watu kushika yote niliyowafundisha na mkiwafanya kuwa wafuasi wangu. Bwana asifiwe sana. Make them my disciples. And for you to be a disciple of Jesus Christ, you must be a person, lazima uwe mtu ambaye anatenda kile amesema utende. Bwana asifiwe sana. No matter how small it is, blessed be the Lord, you do it anyhow. Ndio maana kama Yesu ni neno, jioni ya leo, ni wangapi ambao ni watumishi waaminifu kwa neno la Mungu? Bwana asifiwe sana. Sababu gani? Lolote asemalo wewe tenda. Haleluya. Lolote asemalo tenda. Wakati mwingine halitakuwa la kukufurahisha ama kukupendeza, lakini amesema. Wewe kile unafaa ufanye ni nini? Ni kutenda ili upate wokovu wa nafsi yako, ambao ndio muujiza mkuu Mungu anaweza fanyia mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Liko wapi kanisa ambalo litakuwa aminifu kama mama wa Yesu Kristo? Kanisa ambalo litafunza watu kutenda kile, litafunza watu chochote asemacho, sio kile sisi tunasema. Bwana asifiwe sana. Unajua siku ya leo kanisa limeondokea nafasi yake. Bwana asifiwe sana. Maana leo kanisa linafunza watu kutenda kile wao wamesema, lakini haiko hivyo na mama wa Yesu Kristo. Na unajua kanisa liko lizae nani? Yesu Kristo. A church should bear the life of Christ.
Amen.
Kanisa linafaa lizae maisha ya Kristo.
Amen.
Kanisa linafaa lizae uzima wa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kanisa linafaa lionyeshe ule uhai ambao ulikuwa ni wa Yesu Kristo. Liko wapi kanisa kama hilo leo? Bwana asifiwe sana. Sababu gani? Huyu mwanamke ambaye alimzaa Kristo akiwa ni mfano wa kanisa, alipoulizwa na Yesu Kristo swali moja, mwanamke, kuna nini katikati yangu mimi na wewe? Saa yangu haijawadia. Hakusumbuana na Yesu, aligeukia wafuasi, watumishi, akawaambia lolote asemalo tendeni. Bwana asifiwe sana. Na siku ya leo kunahitajika kanisa ambalo halitang'ang'ana na neno. Bwana asifiwe sana. Maana Yesu Kristo leo ni neno la nani? Ni neno la Mungu. Kanisa ambalo Halitang'ang'ana na kile kimeandikwa, lakini litafundisha wafuasi lolote asemalo ama chochote ambacho kimeandikwa, wewe uwe mwaminifu kukitenda.
Amen.
Where is that church? Maana leo kanisa linang'ang'ana kuambia watu kanisa letu, itikadi zetu, misimamo yetu, maungamo yetu. Where is all those things in the Bible? Maana leo kitu kikubwa kinafanyika leo, kanisa linang'ang'ana na Biblia. Ndio maana Biblia inasema, Yesu Kristo anasema, simpi mwanamke ruhusa ya kutawala mwanaume wala kufundisha.
Amen.
Si tumefunza tutende kile amesema.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lolote asemalo tendeni. Bwana asifiwe sana. Na yeye mwenyewe anasema simpi mwanamke ruhusa ya kutawala mwanaume wala kufundisha.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Wako wapi watumishi ambao watakuwa waaminifu kutii hilo na kutenda hilo jioni ya leo? Na ukinionyesha wa aina hiyo, nitakuonyesha watu ambao wanatarajia muujiza ambao ni mkuu wa wokovu wa nafsi yao. Bwana asifiwe sana. Enda ukasome katika Wakorintho wa kwanza 14 kuanzia 32. Usisome saa hii, waandike wakasomee kwao nyumbani. Timotheo wa kwanza mlango wa 2 kuanzia mstari wa 11 pale. Nani huyo anasema hivyo? Ni kanisa la kwanza, the first church. Kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza hakukuwa wanawake wahubiri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kanisa ambalo Yesu Kristo mwenyewe alinunua pale Kalvari katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Bwana asifiwe sana. Na kanisa lilikuwa litende hilo na likae na hilo hadi wakati wa mwisho. Na ndio maana hata kanisa la siku la leo lazima turejee na tuwe kama lile kanisa la kwanza. Na kama kile kanisa la kwanza ilikuwa nacho hatuna leo, inamaanisha tumeondokea, tumekosa kuwa watiifu, hatutendi kile ambacho amesema. Kumbuka ni kanisa ambalo Yesu Kristo alijitambulisha nalo. Unakumbuka Sauli wa Tarso? Bwana asifiwe sana, ambaye baadaye alibadilishwa akaitwa Paulo. Kuna wakati ambapo alikuwa anaudhi kanisa, analitesa kanisa la Mungu kwa kuua, na ndio alisimamia mpaka Stefano akapigwa mawe na akakufa. Lakini siku moja akielekea Dameski, nini kilifanyika? Alikutana na nguzo la moto, akauliza, ni nani wewe Bwana? Nguzo la moto likasema, mimi ni Kristo ambaye unaniudhi. Akamuuliza, nitendeje? Akaambiwa, amka urudi Dameski, utaambiwa cha kutenda kutoka pale. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kile ambacho alikuwa anabomoa akaanza kukijenga.
Amen.
Blessed be the name of the Lord. Akaanza kuwa mwaminifu kufuatilia na kutengeneza kile ambacho hilo kanisa lilisimamia.
Amen.
Akaondokea mafundisho ya kanisa lake lilikuwa dini yake ambayo ilikuwa ni dini ya Mafarisayo. Bwana asifiwe sana. Dini ambayo haingetenda kile Mungu amesema watende. Blessed be the name of the Lord. Where is that church? Kanisa ambalo litabatiza vile ambavyo kanisa la kwanza lilibatiza. Kanisa ambalo litafundisha vile ambavyo kanisa la kwanza lilifanya nini? Lilifundisha, likifunza watu kutii chochote Yesu asemacho. Sababu kanisa la kwanza lilibatiza kwa njia gani? Bwana asifiwe sana. Can we go to first Acts chapter 2? Kanisa ambalo lilifunza watu kutii. Kanisa ambalo lilifunza watu kutenda kile Yesu amesema. Bwana asifiwe sana. Na kabla tufike pale, Yesu mwenyewe ni alisema, enendeni ulimwenguni kote, Matthew 28 from verse 19, mkahubiri Injili. Yeyote atakayeamini na kubatizwa ataokoka. Mkihubiri na kubatiza Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na unakumbuka huyu Yesu anasema vile, ndio siku moja alisimama akasema, Baba, nakushukuru maana haya mambo umeficha wasomi na watu wakuu, lakini umefunulia watoto. Sababu gani? Kila wakati Yesu aliongea kwa mafumbo. Akiwa na umati wa watu anaongea kwa mafumbo, lakini akiwa na wanafunzi wake anawafunulia nini? Yale mafumbo. Unakumbuka siku moja akiongea kuhusu mpanzi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpanzi alienda kupanda mbegu na akapanda mbegu yake, na baada yake kukakuja mwingine na akapanda mbegu nyingine. Naona watumishi walipoenda asubuhi wakakuta we tulichopanda sio kimemea peke yake, kuna kingine kimefanya nini? Kimemea. Wakamuuliza tufanye namna gani? Tuende tukang'oe kile ambacho hatukupanda. Wakaambiwa hapana, wacha zimee pamoja hadi zikomaa pamoja. Siku ya mavuno ndio magugu yatakusanywa pamoja na yatachomwa, lakini ngano itawekwa wapi? Katika ghala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na akaita wanafunzi wake wakamwambia, sasa hii mambo ulikuwa unaongea. Akamwambia, yule mpanzi ambaye alipanda mbegu mzuri ni mwana wa Adamu, na mbegu aliyopanda ni mbegu ya neno ndio mbegu. Bwana asifiwe sana. Na unajua hapo ndio alishukuru Mungu akamwambia, nakushukuru maana hii mambo umeficha wasomi na watu wenye hekima, lakini umefunulia watoto.
Amen.
Kukuambia Yesu Kristo kila wakati aliongea na mafumbo. Na ndio maana hata siku ya leo wewe kama sio kanisa lake, haleluya, mafumbo mengine ma Yesu hutayajua.
Amen.
Ndio maana angalia Petero, angalia Filipo na wale wanafunzi wengine wote. Maana Yesu, Mathayo, na unajua wengi hapo ndio wamekwama. Mathayo 28:19, mahali Yesu alisema muende ulimwenguni kote mkahubiri Injili mkibatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Maana hiyo ilikuwa ni fumbo. Wengi leo wanabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Wanabatiza hivyo sababu hiyo fumbo kwao haitafunuliwa.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa njia nyingine wanasoma Biblia ambao bado imefungwa. Kumbuka Yesu alipokufa na akafufuka, kuna jambo ambalo alifanya kwa wanafunzi wake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alikutana na wao, akafungua ufahamu wao wapate kuyaelewa maandiko.
Amen.
He opened their understanding that they may understand the scriptures. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana leo we are reading a person whose his understanding was open. Bwana asifiwe sana.
Amen.
The right baptism. Na ndio Yesu anakuambia lolote asemalo tena. Kanisa la kwanza lilitenda kile Yesu alisema. Bwana asifiwe sana. Unajua there is a difference ya kutenda kile umeambiwa. Bwana asifiwe sana, na kurudia kile umeambiwa. Umesikia hizo tofauti? Kutenda na kurudia. Kwa mfano nikwambie niletee maji, na wewe niambie niletee maji, haujafanya, umerudia kile nimesema. Bwana asifiwe sana. Lakini kisema niletee maji, na wewe uende uchukue maji ulete, umetenda kile nimesema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Makosa ya leo, wengi wanarudia kile Yesu alisema, hawatendi kile Yesu alisema.
Amen.
You understand that? Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wengi walibatizwa na wamebatizwa katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo sio kutenda kile Yesu alisema, ni kurudia kile Yesu alisema.
Amen.
Wacha nikuonyeshe wale ambao walitenda kile Yesu alisema. Acts chapter 2 from 32, from 36.
Matendo ya
Matendo ya Mitume mlango wa pili kuanzia mstari wa 36. Sikiliza. Watu ambao walitenda kile Yesu alisema, hawakurudia kile Yesu alisema, vile ambavyo wewe pengine mchungaji wako alirudia. Soma ndugu.
36.
Yes, from 36.
Nasema hivi, basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amemfanya Yesu huyo mliyemsulubisha kuwa Bwana na Yesu na Kristo.
Yes.
Amen. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petero na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenyu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Sikiliza hapo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Unajua hawa ndio walimshika Yesu wakamsulubisha. Sasa Petero amekuja amemwambia, mliomsulubisha Mungu mwenyewe amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Wakajua makosa ambao walifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio akawauliza, basi kama tumetenda hayo makosa tutendeje? Tufanyeje? Petero hakurudia kile Yesu alisema, maana alikuwa wewe. Petero alikuwa na alisikia Yesu akisema, enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili mkibatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Petero alisikia na masikio yake, lakini alipoenda yeye hakurudia maneno ya Yesu, alitenda kile Yesu alimwambia.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana akawaambia, sikieni nyumba ya Israeli nyinyi wote, huyu Yesu mliyemsulubisha Mungu amemfanya kuwa Bwana na Kristo. Wakajua makosa yaliyofanya, wakawauliza, je, tutendeje ndugu zetu? Ndio wakaambiwa, tubuni kila mmoja wenu.
Amen.
Na ndio maana ubatizo sio wa watoto.
Amen.
Maana katika Biblia mzima hata Yesu mwenyewe hakuna mahali aliagiza watoto wabatizwe. Ubatizo ni wa mtu ambaye anaweza tubu, na mtoto ajui dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mtoto hana dhambi ya kutubia, hajui mema na mabaya. Ndio maana Petro akasema, tubuni kila mmoja wenu na mkabatizwe. Yale maneno Yesu alisema pale, mkibatiza, akasema mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Kwa sababu gani? Kwa ajili ya ondoleo la dhambi zenu. Akasema kisha mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, maana hii ahadi ni kwenu, kwa watoto wenu, kwa wote walio mbali na wengi, kama jinsi Bwana Yesu atawaita wamjie. Ndio maana kanisa la kwanza lilitenda kile Yesu aliagiza watende, lakini kanisa la leo linarudia. Ndio maana unaenda unarudiliwa kile Yesu alisema, ubatizo kwa jina la Baba, Mwana. Na ndio maana sikiza, sababu ya kutotenda, haujawahi okoka, hata unajua maisha yako bado wewe ni muongo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ha? Kaulevi, na wewe ni mtu wa kanisa, amekulemea. Bwana asifiwe sana. Uko na mipango ya kando, na wewe ni mzee wa kanisa. Wewe ukiwa mama wa kanisa, wewe ni mwanamke na unaenda kanisani na unajua mipango ya kando yote ambayo uko nayo. Sababu gani? Haukutendewa na haukutenda kile Yesu alisema utende. Ulirudiwa. Mhubiri wako mtumishi alirudia. Ndio maana muujiza wa wokovu haujafanyika maishani mwako. Na wewe uko na uhakika bado ukiangalia maisha yako, you are sure you are not yet saved. Haujawahi okoka. Sababu gani? Chanzo cha wokovu ni ubatizo. Atakaye amini na kubatizwa ataokoka. Lakini ubatizo ni tendo, si jambo ya kurudia maneno. This is an action. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. It's something that you do. Na Paulo akasema chochote mtakachotenda katika matendo na katika maneno, mtende kwa jina la nani?
La Yesu Kristo, sababu Yesu alimaanisha tutende. Bwana asifiwe sana. Lakini unapata leo kanisa halifundishi hivyo. Kanisa liliondokea mafundisho ya kanisa la kwanza, kanisa ambalo lenyewe Yesu Kristo ndio alilinunua, kanisa ambalo Yesu Kristo alijitambulisha nalo. Nilikuambia kuhusu Stefano alipokutana na Paulo akamwambia ni mimi Yesu ambaye unanidhihaki. Lakini Paulo tunaona anakimbishana akina Petero, akina Andrea, haleluya, akina Stefano, hao ndio wanakimbishana wao. Lakini Yesu anasema ni mimi, it is me. Sababu gani? Hilo kanisa lilizaa Yesu Kristo, vile ambavyo Mariamu alizaa nani? Yesu Kristo. Pia kanisa la leo linafaa lizaa Yesu Kristo, na Yesu Kristo ni neno. Na ndio maana kama lingefunzwa kutenda lolote Yesu asemalo, tungeona Yesu tena akizaliwa katika maisha ya watu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo watu wamefunzwa mambo mengine, hawatendi kile Yesu alisema. Bwana asifiwe sana. Are we together? Lolote asemalo tendeni. Na ndio maana leo Yesu ni neno. Jesus is the word of God. Na neno linasema namna gani? Unatamani kazi ya askofu? Unatamani kazi njema. Lakini lazima askofu awe mtu asiyelaumika, ambaye amelichunga jamii yake vizuri. Na kuna kitu pale neno anasema Yesu awe mume wa mke mmoja, a husband of one wife.
Amen.
Na ndio maana hata katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunarudi pale bado, kanisa ambalo lilizaa Yesu Kristo walipotamani kuchagua shemasi ama mtume, waliplace Judas, walichukua wanaume 7, Bwana asifiwe sana, ambao wamejawa na Roho Mtakatifu na wakapiga kura. Nani alichaguliwa pale? Matias.
Tayo.
Bwana asifiwe sana. Si kwamba hakukuwa wanawake ambao wako na heshima, walikuwa, lakini hawangekuwa nini? Mmoja wa wao. Sababu gani? Ni kile Yesu amesema. Na leo tunafaa tutende kile asemacho. Bwana asifiwe sana. Pia shemasi lazima awe mke. Maandiko yanasema mke.
Mume
Maandiko yanasema lazima awe mume wa mke mmoja.
wa mke mmoja.
Amen.
Ama tusome ndugu, 1 Timothy chapter 3. That is the word of God. And Jesus Christ is the word of God. Lakini leo kanisa limekataa, halitendi kile Yesu alisema. Ndio maana wao wamechukua wamama. Mimi mchungaji nasimama baada ya kanisa nasema na wazee wa kanisa wabaki. Na unapata Mama John ako hapo. That is not doing what Jesus said. Hiyo sio kutenda kile Yesu alisema. Na kanisa linafaa kutenda lolote asemalo.